Ikiwa ni FNL. And I hope mna enjoy sana. I go by the name Chipo 36 alongside Bell Sapenga.
It's a with the baby.
Bila kusahau DJ Sum on the one and twos.
Yeah, party master.
Party Master is in the building.
Come on, come on.
Siko na makomando time hapa.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bwana, kinyamwezi sana wakali wangu.
Yeah.
Happy New Year, guys.
Same to you.
Oh yeah, oh yeah.
Mwaka umeuanza hivi.
Bila kuchoka.
Kazi kazi.
Aha.
Umesikia project, wewe unasemaje?
Ah, mimi sitoka tulikaa mchana boardroom tukadiscuss, ndio maana akasema lazima mwagike kwa sababu ujue mwaka lazima uanze na vibe.
Yes. Yeah.
Au nakosea?
Ah, kama niko sawa.
Uko sawa, uko sawa.
Mwaka lazima uanze na mshamsha.
Uko sawa striker.
Yani
Bwana pia tuna Skype kutoka Kenya right now 25 25 ngapi?
Oh yeah.
254.
254.
Sasa sema umesahau tena.
Ah, siwezi hiyo rahisi sana.
Hawezi bwana.
Mimi na kalili plus one nini.
Bwana all the way from Kenya.
Oh yeah.
Mondi G, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Mondi G, my brother, how are you?
I'm fine, and you?
I'm good, I'm good. I can't hear you. Your voice is a bit low. I need you to speak up loud.
Haya, sawa, niko hapo.
Hapo hapo sawa. Mambo vipi?
Mambo shwari ndugu yangu. Uko vipi bwana?
Salama. Kwa nini uko nje kwanza saa hizi?
Ah, niko nje kwa sababu kuna shughuli inaendelea hapa ndani ya comedy. Sasa ndio maana niko nje ndugu yangu.
Ah, wewe haikupiti hiyo show.
Hainipiti kwa sababu nimealikwa, haiwezi nipita kwa sababu nimeomba naongea kwamba nina interview pale 255 na ndugu
Yes.
Oh yeah.
zangu pale. Ananiambia sawa.
Naam, karibu sana bwana.
Asante sana.
Bwana, mziki vipi lakini?
Ah, muziki tunapambana ndugu yangu, kama ilivyokuwa, kama kawa kama dawa, tunapambana na tunaendelea kupambana mpaka tuone mwisho wake.
Yeah, bila kuchoka, bila kuchoka. Eh, bwana wewe unajua sasa hivi upo kwenye comedy hapo hivi bwana. Lakini hivi hapo Kenya stand up comedy zetu mnazifuatilia kidogo hapo?
Ah, tunazifuatilia, si nani bwana Koi Mzungu ameanzisha comedy ile inaita Cheka Tu.
Eh, ndio.
Hiyo.
Na Baba Levo naye pia ameanzisha kwake na anaalika wa Kenya. So tunazifuatilia.
Oh.
Kuna watu baki pia.
Kuna watu baki pia, alafu pia kuna nyingine zilienda mpaka Arusha. So kuna hiyo combination ya Kenya na Tanzania.
Ko tunaweza tukaja huko wakachekesha au wakachekesha kuwachekesha
So Wakenya wanafuatilia. Zinachekesha, zinachekesha sehemu zake.
sehemu zake.
Kwanza yule bwana anaitwa Eliudi anachekesha sana Eliudi. Lafuzi yake anapoongea yake ni ya kuchekesha.
Ngoja kwanza, wewe ni Mtanzania au Mkenya?
Mimi ni Mtanzania lakini naishi Kenya.
Kwa nini unafanya comedy huko? Kwa nini ufanye comedy huko nyumbani? I mean, kwa nini support vipi yani I mean sorry, ya comedy huko na ya nyumbani huku?
Ah, mimi naona yaani kwa nini?
Nasema support iko vipi huko kwa watu ambao wako Kenya?
Support huku ni kubwa, support huku ni kubwa kwa sababu wa makomedian wa huku na comedian wa Tanzania wanashirikiana.
Yes.
Sasa napata support huku ni kubwa, na pia muda mwingine Tanzania kukuwa na comedy wanaalika wa Kenya, kwa sababu Kenya ndio comedy ilikuanzia.
All right, all right.
Sasa wa Tanzania pia wanaendeleza.
Naam. Wewe sasa hivi unaishi Kenya?
Mimi sasa hivi naishi Kenya, na shughuli zangu za mziki huku na biashara zangu ziko huku.
Yes. Na vipi sasa kupush muziki wako huku Tanzania? Are you getting the feedback kwa sababu huku ni nyumbani?
Unajua mimi kwetu ni pale Korogwe, Tanga. So ni mzaliwa wa pale, lakini naendaga mara moja moja. So nitatenga muda sasa wa kuja Bongo Dar es Salaam wa kuja kupushi mziki wangu huko sasa, angalau niweze kukaa miezi miwili, miezi mitatu, ikiwezekana nichukue nyumba mpaka huko kabisa.
Utakuwa umetisha sana. Latest project yako ya sasa hivi inazungumzia nini?
Project yangu sasa hivi inaitwa Mnaniweza, inazungumzia mapenzi. Ni nyimbo tu ambazo sisi unajua vijana sisi nyimbo zetu mara nyingi tunaimbaga mapenzi na kumwimbia Mwenyezi Mungu. So ni nyimbo inazungumzia mapenzi.
Na mashabiki wako wakubwa, majority ya mashabiki zako ni wapi? Is it Kenya or is it Tanzania?
Kenya. Ni Kenya, mashabiki wangu wengi wapo huku Kenya. Tanzania sina mashabiki wengi, lakini nina imani nitawapata endapo nitakuja huko media tour.
Ni kweli kwamba mziki wa Kenya sasa hivi umekuwa very tough?
Mziki wa Kenya sasa hivi, sasa mziki wa Kenya unaamka kwa sababu unajua mziki wa Kenya miaka miwili iliyopita, miaka mitatu iliyopita kidogo ulikuwa unadidimia kwa sababu wa Tanzania tulikuwa tumeteka sana, Kenya kwa sababu mashabiki wa Kenya wanasupport sana mziki wa nje ambao ni wa Tanzania. So lakini sasa baada ya kugundua hivyo Kenya nao sasa wanajipanga, Waweze kurudisha mziki ule wa zamani.
Wewe ni msanii, ukiambiwa upange A-list wa Kenya, nipangie A-list watano ambao wewe unaona hawa wanaweza wakaipiga show vizuri sana.
Big Five hiyo. Hiyo huwezi kuongea tena au?
Anaongea, sema nahisi kama sauti itakuwa imekata hivi.
Hapana.
Anaongea.
Ah, okay.
Au wewe huoni pale?
Ah, naona anaongea lakini kwa why sehemu hiyo ndo sauti mitambo kwani ifanye hivyo bwana?
Sauti no, sauti imetukimbia kidogo. Sema tutalishughulikia hiyo.
Uko poa lakini? Hapo anaweza kajibu niko poa.
Nani? Nani poa wapi Sepenga?
Hapo anaweza kajibu niko poa.
Ndio yale mambo unanisikia, asikusikii. Wewe umejuaje kama nimeuliza unanisikia?
Umeona?
Hatari sana.
Bwana makomando wakubwa wa kazi. Mimi muda wetu ushaenda ujue, mimi lazima niulize vivyo haraka haraka.
Yeah.
Unajua kuna nini yenu moja imemshirikisha Chino hajatokea kwenye video. Kawadharau au hamjamtafuta au ilikuwaje?
Hapana, hatuwezi kusema katudharau kwa sababu Chino ni mtu ambaye anatu respect sana. Tunaheshimiana kwenye swala la kazi. Umeelewa? Lakini tulifanya project ya kwanza Mtego, ya pili alikuwa na vimeo vingi sana kwa sababu siku ambayo tunampigia sisi simu alikuwa ana shoot na watu wengine. Umeelewa?
Yaani tulikuwa tunapishana, siku ambayo tunampigia sisi simu yeye yuko, na
Busy.
Ana shoot.
siku ambayo yeye yuko free sisi. Kwa hiyo tukapishana hapa.
Sasa kwa nini mkawa na haraka? Singesubiri tu
Mngesikilizia tu kidogo au?
Hapana.
Hawezi kuwa mtu busy milele na nyinyi hamwezi kuwa busy milele.
Yaani kwamba hamna ubize huo bwana, ubize huo hana.
Project ilikuwa inatakiwa itoke.
Iwahi kutoka yeye.
Yeah, ilitakiwa yani tayari tulishatoa audio. Kwa hiyo video tulipanga itoke siku fulani. Kwa hiyo tunge delay pia vitu vyetu vingine navyo vinge delay.
Inawezekana pia kuiwaisha kutoa hivyo, labda kuna kitu kitakuwa kimekosekana, labda kama mashabiki wa Chino kumuona Chino.
Kwa sababu unajua kuna video unasikia sauti ya mtu fulani afu umuoni.
Sio mbaya, sio mbaya.
Ah, ni mbaya bwana.
Hapana, sio mbaya.
Ah, ni mbaya.
Wewe hujawahi kuona kuna miziki kibao duniani, mtu kashirikishwa naonekani na sound unaisikia
Ipi?
Na pia
Ah, ila inategemea walipanga au ratiba
na unapanda vile vile.
inawezekana hizo nyimbo pia zimekufa kwa sababu hilo.
zilipishana.
Hakuna nyimbo iliyokufa.
Ah, unajua kuna nyimbo unaweza kusikia mtu
Hakuna nyimbo iliyokufa.
Si hizo ambazo
alikuwa
Lakini si umeisikia? Audio ukisikia si unamsikia Chino? Au tumemtoa Chino?
mimi naangalia video.
yani kama hapa anapozungumzia hiyo kwamba sasa hivi tunachokizungumzia ni kwa nini
Alikuwa yuko busy.
Mimi nafikiri hatukujibu, sasa hivi ndo tunajibu
hakuwepo.
Alikuwa yuko busy.
kwamba alikuwa uko busy na tulikuwa tunapishana, lakini alikuwa hamna chochote labda tuseme labda ambacho kilikwamisha kwamba tusifanye video, labda yeye alikuwa ametuvimbia au sisi hamna. Hamna, Chino anatuheshimu sana.
Ah, lakini kwa mfano labda wewe uwe busy afu Freddy hayuko busy, hiyo kazi inaweza kaachiwa kwamba sauti tu ya Muki ilisikika.
Sasa sisi ukisema sisi ni vigumu kidogo sisi kwa sababu ni tunafanya kazi.
Sepenga. Kuna siku moja ilitokea interview. Muda mmoja radio mbili tofauti.
Ndio.
Umeelewa? Na sisi interviews tunatakiwa tuende pamoja. Lakini ilipofika kwenye hiyo time Muki alienda kwengine na mimi nilienda kwengine. Mimi nilienda kumtetea huyu vingine na yeye mwenyewe kaenda kumtetea kule vingine.
Sasa
Lakini zote
Na kwenye
sisi kama
tulizifanya.
interview
mashabiki muda huo tusikilize nani? Wewe uko unaongea huko, huyu anaongea huku.
The end of the day atakaye tune atakayesikia Makomando atamsikiliza mtu wake.
Kila shabiki atakayefungulia hiyo redio hicho kipindi ndo atasikiliza. Kwa sababu kama huyu anasikiliza kipindi hichi, hatojua kama sasa hivi kama asikilizi station nyingine, hatojua kama Muki anaujua kule. Kwa
Yeah.
Kwa hiyo nye haija disappoint ile labda.
sababu huyu anasikiliza hapa.
Kabisa haijatu disappoint.
Kwanza Sepenga unaisini.
Ah, nimeuliza tu kwa sababu
Sepenga.
Hamna bwana, hamna.
mimi natamani nimuone mtu kwenye video.
Sema sio mbaya kwa kuuliza au kwa kufikiria, sio mbaya.
Kwa sababu kuna watu
Clarify.
Yes.
hiyo nyingi
Yaani sio kila mtu anawaza lake. Pia anatamani na sio wenyewe pia mimi, hata mimi mwenyewe pia nilitamani Chino angekuwepo kwenye video.
Kabisa.
Mi najua mna project nyingi sana.
Unaelewa?
Kwa nini hii ndio tumeamua sasa iwe ya kufungulia mwaka 2025?
Yeah. Kwa sababu tunataka kukazania hii sound yetu ambayo tulokuja nayo ili iweze kubamba pia, kwa sababu tumejiinvolve sana kwenye sound zingine za mataifa mengine, so tunaamua kuchukua sound yetu na sisi kuifanya iwe kubwa.
Yeah, sound ambazo mko mnazifanya pia inawezekana zilikuwa ni sound ambazo mashabiki zenu walikuwa wanapenda.
Yes.
Hii kuswitch kuja kwenye sound mpya haitowapotezea baadhi ya mashabiki.
Hapana, ni tempo ni zile zile na tunapiga ni club banger zile zile.
Unajua Tanzania vigeugeu, utasikia bwana sisi tunawamisi wale kina makomando wale.
Makomando wale. Okay.
Kwa sababu tulichokipiga ni vile vile tu. Ni vile vile tu, lakini sio amapiano, sio amapiano.
Ni vile vile tusema tu ni kwa kisasa. Ni kwa kisasa. Mule ukisikia kuna afro pop pia fusion, kuna nani midundo ya piano tumechanganya.
Afrofusion.
Kwa hiyo ni watu tu wataelewa tu.
Alright, nimeambiwa sauti imerudi kutoka Kenya.
Oh yeah.
Yeah. Bwana mambo.
Mambo shwari Chino.
Karibu tena bwana. Ulikuwa unatupangia top 5 wako wa Kenya.
Mimi nimesema
Sauti ikakata kidogo.
namba moja ambaye anaweza akachafua jukwaa ni Willy Paul.
Eh?
Namba mbili na Willy Paul, Willy Paul.
Namba 1.
Huyo namba moja huyo. Huyo jamaa ni performance sana. Namba mbili tunamweka Bien pale. Namba tatu tunamweka Otile Brown. Namba nne tunamweka Nyashix. Namba tano tunamweka Meja pale.
Mimi nimependa ulivyowapanga namba 1. Kwa hiyo Willy Paul watafungua show, si ndio?
Sikusema atafungua show, yaani nasema kwamba kwa wale ambao ni wa manguli ambao wanajua kuimba na kucheza, huyo ni namba moja Kenya, namba moja.
Safi sana.
Hiyo anaimba na anacheza na hachoki.
Bwana, itambulishe ngoma yako Project Right Now watu waweze kuicheki Tanzania.
Mimi naitwa Mondi G for real, King of the Sheners Classic. Ndugu mashabiki zangu wa Tanzania, wa East Africa wote, naomba mpokee nyimbo yangu mpya, video yangu mpya inaitwa Unaniweza.
Naam, press play hapa ladies.
Uje Fede ana kipaji cha kuiga sauti za watu. Bwana, hebu niige sauti kidogo ya Inspector Harun.
Oho ho. Mzee wa busara huyu huyu. Kuto tuna
Fanya basi itambulishe hii kazi yenu kupitia sauti ya Inspector Harun.
Just piga akili.
Oho ho. Ni makomando tumekuja tena kutambulisha goma letu jipya. Linaitwa Umfikii. Oho ho.
True that, true that. Nice. Mfumo wa project unakuwaje? Ni kila baada ya mwezi, kila baada ya wiki au endapo hii ikawa imekamilika?
Kwa mfumo huo tunakwenda kutokana na mapokezi ya kazi itakavyopokelewa, na tunaangalia vibe yake. Je, inaruhusu kuachia ngoma nyingine?
Hii imeachia lini?
Hii sasa hivi ina kama wiki 2 au 3.
Vipi mapokezi yake?
Wiki 2. Yeah. Mapokezi yake mazuri, though unajua tulianza kitofauti kidogo, tulianza kutengeneza challenge kushirikiana na comedians hao mbalimbali, then pia kuna dancers wenzetu tulioshirikiana nao kina Mose Iyobo, Baby Drama, Daddy View, kina Zungu Nyori, umeelewa, na wengine kibao kina Angel Nyigu. So imepokelewa vizuri.
Poshi wakina
Nice.
Yeah.
Popi.
Hivi Msami atarudigi kweli?
Msami America.
Msami baby, eh. Unaona kuna
Sijajua, ila atakuwa na wao anajua si marafiki zake hao.
yani kuna wasanii wetu ambao kwenye list ya kurudi Bongo tuwatoe.
Kwamba akishatusua. Hata mmoja hapa sija kaondoka, kundi likafa.
Kama Msami sidhani kama atarudi.
Bora muondoke wote. Bora muondoke wote. Sija kaondoka mmoja mwingine akamsikilizia.
Lakini
Akasema naenda narudi.
mbona Stamina na Roma yanapigika madude kama kawaida?
Sasa nyinyi itakuwa ngumu. Wenyewe tuone pamoja.
Kwa nini sasa?
Sisi kwa ile midansi lazima tujue kama
Lazima tuone pamoja. Asija kaondoka mmoja bwana. Bwana mkubwa, passport zao zishikilie wote pamoja.
Wakiondoka waondoke wote.
Yaani asije mmoja akachoropoka.
Yang D harudi.
kitu ambacho hamkijui bwana, kwanza hapa sisi napenda muziki.